Continually. Her rulers dearly love dishonor. Bwana Yesu asifiwe. Hadi viongozi wao wameingia katika yale mambo ambayo wanafaa kuwakanya. Verse 19. The wind has wrapped up in its wings, and they shall be ashamed because of their sacrifices. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakiwatolea the idols thinking that wataflourish ama wataongezeka ama watapata vyakula vingi, lakini watakuwa ashamed kwa sababu those sacrifices are useless. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasaidie. Twende 5. Twende 5. Hear, O priests, take heed, O house of Israel. Give ear, O house of the king, for yours is the judgment. Because you have been a snare to Mizpah and a net spread on Tabor. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anapeana akifuatanisha priest ambapo watapata judgment, anza na priest, then the Israelites, then the kings. So hapo anawa address directly vile ambavyo atawajudge. Verse 2. The revolters are deeply involved in slaughter, though I rebuke them all. Kulikuwa na rebels ambao walikuwa wakiwapotosha viongozi na walikuwa wakiwafurahisha na kuambia wanafanya vizuri ambavyo si hivyo, lakini the Lord rebuked them all. Verse 3. I know Ephraim, and Israel is not hidden from me. For now, O Ephraim, you commit harlotry. Israel is defiled. Bwana Yesu asifiwe. They are doing spiritual idolatry, lakini wakidhania Bwana hawajui. Hiyo basi inawaambia Mungu anawaona na anawajua. Verse 4. They do not direct their deeds towards turning to their God, for the spirit of harlotry is in their midst, and they do not know the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kama hawamjui Mungu because they do not want to acknowledge the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Verse 5. The pride of Israel testifies to his face. Therefore, Israel and Ephraim stumble in their iniquity. Judah also stumbles with them. Bwana Yesu asifiwe. Israel hapo they have already fallen into judgment kwa sababu of their spiritual idolatry. And Biblia inasema pia baadaye Judah atawafuata kwa sababu pia ataingia kwa the same idol worship. Verse 6. With their flocks and herds they shall go to seek the Lord, but they will not find him. He has withdrawn himself from them. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda kumtafuta Bwana na hawatampata. Alafu wakimkosa wataenda tena warudi ile side ya idols to sacrifice, but it will not help them because watakuwa already they have fallen in the judgment of God. Verse 7. They have dealt treacherously with the Lord, for they have begotten pagan children. Now a new moon shall devour them and their heritage. Heritage. Bwana Yesu asifiwe. The new moon ilikuwa ni kama celebration wakati ambapo wanapata either new harvest ama wamepata harvest nzuri ama kuna coronation or any celebrations. Walikuwa wakifanya new moon celebrations. Na Bwana anasema they will devour them. Hawatazipata hizo vitu.